Leo kwenye Kunani Kisima cha Burudani, guess what? Niko na nani? Ehe, na mimi bwana huwaga nakuletea vitu vya moto. Sijawahi kuwa let down. Bwana si mwingine bali ni mtoto kutoka Kigoma, mwisho wa reli, mwanzo wa safari na ndo mwisho wa mambo yote.
Mwanzo wa safari. Mm. Yeah.
Watu wa huko wengi naonaga wanauzaga vyombo. Kwa nini wewe jamani hujaa hata mkopesha chochote?
Mi na hasira sana kwenye kudai. Kwa hiyo mi biashara yangu ingekufa mapema.
Unadai vibaya
Alafu kutembea juani pia mvivu.
kweli?
Jua
Watu wengi wanaogopa jua, waga wanasemekanika ni wavivu kwenye utafutaji.
basi napenda jua.
Sasa sijui na wewe ni mvivu kwenye utafutaji au
Hapana, jua la Dar linatisha. Unajua kila biashara unaiwaza ukitoka hivi uanze kutembea nayo ngumu sana. Jua linapiga. Kwa hiyo
ukitafakari tu hivyo, kwanza rudi ndani kidogo, unapoa.
ndio unasema hichi kitu siwezi kufanya. Ndio unajiangalia sasa hivi sina akili timamu. Sinaweza tu hata nikajichetua tu akacheka. Ah, hivyo sasa.
Sema mimi Ndutu, naweza nikasema wewe uogopi jua, kwa sababu kama uliweza kuja Dar es Salaam kwenda chuo, yani umeenda umekuja kusoma chuo kwa ajili ya kufika Dar es Salaam, wewe uogopi jua, jiji uliogopi.
Mm. Kwa nini?
Yani wewe ni una elimu kabisa, unaajiriwa wewe sehemu, lakini sasa mwajiri asijue kwamba ulisoma ili ufike Dar es Salaam.
Mm. Mm. Sasa hizo ni mbinu sasa zinatumika. Zote ni kukwepa jua, jua la kulima, umeona, jua la kutembeza vyombo. Kuna jua ambalo unaona wewe sasa ukilipata at least unaendana nalo.
Ni nani alikushauri hiyo idea kwamba kama unataka kufika Dar, maana nimefuatilia baadhi ya mahojiano yako kadhaa na hii kitu umekuwa ukiisema sana like yo, mimi jiji la Dar ni my dream city, yani sehemu yangu ya ambayo nilikuwa naiota kuja kuwaso hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukawahi kusema kwamba uliamua kusoma maana shule ilikuwa pilipili, we kijana
Yeah, nilikuwa sina akili. Waambie tu wajue.
hauko sawa na wewe leo siku yako mental health problem, hauko sawa,
Na watafiti wanasema siku zote unaweza kuwa unajiona sawa kumbe haupo sawa.
kumbe hauko sawa. Kwa hiyo siku ya leo bwana ni siku ya watu wengi.
Tusherekee tu wote kwa sababu wengine hatujapima akili zetu.
Uko sawa. Okay, sa hiyo idea ni nani alikupa, washikaji au familia?
Alikuwa ni mwalimu Fadhili. Kuna mwalimu mmoja Olevo huko shule niliyokuwa nasoma, ndo alikuwa anapenda the way ninavyofanya, akaniambia fungua Instagram hivyo, nikawa nimefungua. Kwa sasa yeye nahisi sijui aliniambia kunimotivate ili nisome au alikuwa ananiambia ukweli, akaniambia wewe una kipaji kikubwa sana, lakini kipaji chako hakitakunufaisha.
Au alikuwa anakumotivate wewe?
Kwa sababu gani? Upo Kigoma. Ila wewe hichi kipaji ungefika Dar, mimi nimefika chuo nimeona nini, we kule ni hela nini.
Da kule nini?
Sasa hivyo akawa ananiambia mara kwa mara kwa mara, mara kwa mara mpaka tupo form 4. Akawa ananiambia tulikuwa tumefeli moko nakumbuka. Bado mwezi mmoja tufanye NECTA, ndo akaniambia dogo, yani wewe ungefaulu ukaenda tu advance ukafika Dar chuo ungefika mbali sana. Yani wewe hii ni hela, ila ukimaliza huku Kigoma utalima. Na mimi nikaangalia sasa,
Ukiona kweli kama vinalileti hivi.
kweli kila kitu tunaona Dar. Yani akawa ananiambia maisha ya wasanii ile nini. Nikasema sasa Dar nafikaje sina ndugu?
Mambo watu wengi wanatokea kule.
Kutoroka uongo, kwa sababu mimi nimelelewa na mama sana. Kaona nikimtoroka huyu mama za akalia nikapata laana vikashindikana. Umeona? Kwa hiyo nikaona hapa mbinu pekee iliyobaki ni kusoma, japokuwa ilikuwa imebaki mwezi mmoja tufanye NECTA. Nikasema haina noma.
Hapa ni kaze buti hapa.
Nilisoma mwezi mmoja, nilikuwa nasoma hati masomo 7 yale. Kwanza nikaanza na math, nikasoma topic zangu, mimi nikasoma kimkakati. Accountants nilikuwa nimeshaisoma form 1 kule yale ma credit debit sijui nini. Nikamfuata mwalimu wa hesabu nikamwambia mimi sitaki F kwenye hesabu. Akaniambia fresh, soma hii hesabu, soma hii ma probability haya.
Soma hii, soma.
Topic zangu 4, nikaja kwenye history, Kiswahili, geography, sijui nikavuta vuta hapa nikapiga CC na D moja. Kwa nikaja zangu na 2 ya 22 ile ya mwisho.
Wewe mwanangu ulijipata. Tu sio mchezo.
Kwa hiyo yani shule kwanza wenyewe walishangaa. Yaani mama mwenyewe wakati nimwambia mimi nimefaulu, akapiga simu shule kumuuliza headmaster. Eti Ndutu amefaulu au ananidanganya?
Ngoja, kwani kipindi hiko ilikuwa hamna mambo ya mitandao, like unaweza ukaangalia matokeo kwenye mitandao, lakini bado haamini ule mtandao.
Headmaster tuliangalia sasa mimi mama mimi mtu alikuwa anifuatilia shule kwa sababu akili yangu alikuwa anaijua.
Hauko sawa.
Hata graduation sijui yeye ananipa tu, ananiambia mimi siwezi kuja kujaibisha ufaulu. Umeona? Na mimi sasa talent show nini vile aka wanamwambia mwanao 1 2 3, kwa hiyo akawa anaona kabisa hapa aende tu
Hamna kitu. Na ndoto ya mama ilikuwa wewe uje kuwa mwalimu.
mwalimu. Yaani yeye mama furaha yake alikuwa anaona mimi nikikohoa kwa vumbi la chaki.
Ila ndugu yangu unanitizama sasa hivi, kweli Ndutu angekuwa mwalimu ungemkabidhi mtoto wako?
Wangejuta.
Mwalimu, yani
Mbona unaongea kishingo upande? Amna.
no, yani ujue Mungu ana vitu anakupa kipaji, lakini vipaji tuseme. Mimi ni mwalimu mzuri sana. Yani hiyo kweli nakwambia. Kwa sababu hata kwenye jumuiya mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilipata uongozi, nilikuwa katikista wa jumuiya nikiwa form 1.
Kweli?
Yaani mimi ndo nasalisha, nasoma somo na wahubiria
Now I get you. Wewe kumbe umetokea kwenye familia ambayo pia mambo ya kidini, umekuzwa sana kwenye dini wewe.
sana sana. Mimi ni Mkatoliki mmoja safi. Sasa nilipofika chuo ndo nikayumba yumba kidogo, unajua da tena kuna namna nakupokea hivyo mapambano.
Kidogo kaache ile mama yetu mai. Kaimba.
Mimi nimeimba kwaya za vijana.
Ah, hebu tupe hata kwaya moja ambayo unaikumbuka mpaka sasa hivi.
Huu ni msimu gani tumetoka kwenye Pasaka, si ndio?
Tumetoka kwenye kaza ehe.
Kuna hiyo tulikuwa tunaimbaga cheleko. Sasa hapo inaanza sauti ya kwanza.
Eh, eh.
Cheleko mwaka wa maso. Cheleko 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 cheleko. Cheleko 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 Bwana amefufuka. Nimeimba sana kwa
Kwa wewe umepokea nani wanaita ubatizo, ukaja kipaimara.
ubatizo, komunio, kipaimara. Sasa hivi natafuta ndoa. Yeah.
Toka kwenye ndoa tena hapo mengineo. Anyways, na hata watoto wako unawaza siku moja labda nitawakuza kwenye misingi hii. Wewe umeandaa misingi gani kwa, I mean, maybe mbele ukija kuwa na familia utawakuza kama hivi? Je, na wewe utakuwa ni mzazi wa kusimama na ndoto zako, mtoto wako aishi katika ndoto zako za kuwa mwalimu au mchekeshaji?
Yani mimi cha kwanza nilikuwa namuomba Mungu nipate mtoto nikiwa na umri mdogo.
Really?
Yeah. Yani hivi hivi nilivyo nipate mtoto.
Mtoto.
Na Mungu akajibu.
Una mtoto?
Mimi na mtoto.
Wa kike?
Wa kiume.
Really?
Yeah, na mtoto wa kiume.
Kana miaka mingapi?
Ana mwaka mmoja na miezi miwili.
Mwaka mmoja na miezi miwili.
Naye ni msanii.
Mwaka mmoja miezi miwili msanii Ndutu.
Ni msanii, ana akaunti yake na ina followers 14,000.
Atuheshimia, atuheshimia. Tuheshimia. Kweli?
Serious. Unaona anafanya clip na mtoto.
Mimi nikajua kale katoto unakazima.
Na kaazima. Baadaye akija kunidai hela. Wazazi hamjui kulea watoto wenu. Ndio maana unamtuma mtoto kitu anakataa. Ngoja nikuoneshe. Mimi naweka hichi hapa kikombe hapa. Hichi kikombe. Njoo. Alafu natoka nje, sawa? Nitamwagiza mtoto wangu akaniletee hicho kikombe ndani. Oh, watoto wadogo si ukiwatuma hawana kumbukumbu. Ni wewe ndio umeshindwa kumlea.
I wonder.
Sisi wengine mtoto anamtuma na anafuata. Sikiliza, sikiliza. Genius.
God have mercy upon us.
Genius. Fata kile kikombe pale uniletee, nataka ninywe maji. Hicho hicho, endea kikombe.
Kumekucha, kumekucha.
Huyo ndo mtoto, eh? Watu tunaojua kulea. Leta kikombe. Kikombe. Wewe.
Jesus! Jesus. Jesus.
Kikombe kiko wapi? Hivi ndio nimekutuma. Ah. Njoo.
No.
Mungu anakupa kulingana na uhitaji.
Oya mwanangu umejipata. Anyways, lakini kule Kigoma mlikuwa mna kundi lenu linaitwa Kigoma Comedy.
Comedy, yeah.
Limeishia wapi au bado wenzako wanaliendeleza? Maana sasa hivi wewe unaendelea na harakati zako.
Sasa lile kundi sijui liliishaje. Ilikuwa ni lile kundi tulifunguaga mwaka 2015, 14 hadi 16, 15 likavunjika, tukarudisha tena 16.
Ni kitambo. Mmeliunda 15.
Kwenye
15 hiyo hiyo likavunjika. Mkalirudisha 16.
Tulianza vizuri. Sisi enzi hizo tulikuwa tunafanya tu comedy ile. Yaani supo tu kule tunapenda. Tunashoot clip tunaweka YouTube. YouTube sasa kuna mtu alikuwa anatushoot, YouTube alikuwa nayo yeye. Umeona mambo ya makundi.
Kwenye hilo hilo group sasa.
Hilo hilo Kigoma Comedy tulikuwa tunapandisha clip zikaanza kwenda. Wakati huo sisi tulikuwa hatujui kama hata YouTube ina hela ina nini, sisi tunafanya ni kitu tunapenda.
Ina hela inalipa.
Sasa siku moja mwenye kamera alikuwa mwingine, alikuwa anatushoot kwa ile kamera ni mwingine, na ndo ana edit na ndo ana account.
Mwingine.
Akatokea mtu mmoja akaleta hiyo virus sasa kwamba mmeshafikisha subscribers 1000, kuna clip tulifanyaga ya Ozu, sijui ikaondoka. Hapa mnalipwa hela nyingi saa hizi. Tamaa. Huyu mwenye kamera akataka ile account akae nayo yeye, kwa sababu yeye ndo mwenye kamera na yeye ndo alitoa ile idea ya kutuanzisha hilo kundi.
Yeye na
Jamaa yule ndo anashoot na anaedit, ana kazi kubwa, akasema nikiwapa nyie, mimi nikiwa nikimaliza huku kwa edit nitakuwa nachelewa kupandisha mpaka hiyo kutafute nikurushia au nini, bora nikae nayo mwenyewe. Akampa. Alivyompa ilitumia kama masaa 9. Tukaanza kupigiana simu. Oya, mbona akaunti sioni YouTube? Au hiyo ni kivipi? Au masiara, tuna search account ya ipo.
Wewe.
Search ya ipo. Ukimuuliza huyu, huyu anakwambia mimi nilimpa fulani. Fulani naye anakwambia mimi mwenyewe nimepewa, nimeingia baadaye siioni. Kwa hiyo ikatu slow down. Alafu mimi by that time
Sasa sijaelewa hapo, kuna aliyoidondosha, aliyoitoa, ambaye sasa yule mlomwamini
Sasa hatujui kati aliyenyang'anywa alipata hasira akaifuta au aliyepewa alifanya vibaya, sijui.
akaifuta
Yani hatujui.
mpaka hivi leo.
Kwa hivyo tukaishia pale. Mimi nikaanza kuwa serious kidogo, maana mimi shule niliyopangiwa ilikuwa ni private. Nilisoma government nikafukuzwa, mama akanipeleka hiyo private.
We Ndutu, ka historia kako kanachekeshaga sana. We toto tundu sana wewe. Ndutu.
Hamna kujitafuta.
Historia yako inaendana na jina lako Ndutu.
Na nafikiri jina ndo chanzo.
Eh? Na kwanza hapo tu conclude ya kwamba hilo group bado linaendelezwa na wenzako au lishapotea Kigoma Comedy?
Hawaliendelezi. Yani hata ila washikaji wapo tu wanaharakati, wengine bodaboda nini, wengine walikuja huko wakatafuta maisha wakaenda kwenye vitu vingine hivyo.
Kila mtu sasa hivi na mishemishe yake.
Yeah. Yeah.
Ndutu ndo jina lako ambalo wazazi wamekupatia.
Yeah.
Ndutu kwa Kigoma inamaanisha nini?
Ndutu. Alafu hilo sio jina la Kigoma, ni jina la Wasukuma.
Sijaelewa. Yaani wewe mtu wa Kigoma, mzee katokea Kigoma, si ndio?
Yaani
Au umelelewa Kigoma tu umekuwa pale.
Yaani hilo jina mzee sasa sijui alilitoa pila, ni asili yake ni ya Mwanza kwa Wasukuma.
Lakini ukiuliza maana yake Ndutu.
Lina maana sijui.
Ndutu.
Kwa sababu Ndutu sawa ni jina na
Unawezaje ukawa unamiliki jina alafu at the end of the day haujui maana yake halisi ni lipi? Kama ni kishetani utajuaje?
Basi shetani ndo mimi. Lakini nafikiri ina maana nzuri. Nimekuja kufuatilia hata ni kuna mbuga ina hoteli inaitwa Ndutu, ina Lake Ndutu. Kwa hata ni jina ambalo Tanzania pia linatumika.
Ko you guess like itakuwa ina maana nzuri lakini hujui maana yake.
Ni maana nzuri.
I say Wasukuma please, naomba tumsaidieni Ndutu kujua maana ya jina lake ni inamaanisha nini. Wasukuma njoeni hapo chini kwenye comments mseme nini maana ya Ndutu, maana mwenye Ndutu yake kashindwa kuifahamu inamaanisha nini.
Ndutu. Ila kwa Wanyakyusa ni tusi.
Kweli
Serious, alafu ni tusi kubwa. Yaani kuna Mnyakyusa ambaye kabisa ukifika ukamwambia mimi naitwa Ndutu, anashangaa Ndutu?
ukuma Ndutu
Ndutu kule si ni tusi 1 2 3. Anga sasa ni nyie, sio sisi.
nyie, lakini huku lina maana nyingine
Kwa hivyo na ni mwanzoni nilianza kupata wasiwasi, nikasema mwisho wa siku watabidi wazoee.
walizoea. Na hauna jina jingine like another nickname?
Mimi naitwa Emmanuel Japhet Ndutu. Na kuchanganya.
Emmanuel, unachanganya na unawachanganya wanaokutizama.
Sasa si nimekwambia mimi nimekulia kwenye dini, kwa hiyo mimi na majina mawili.
Okay.
Sipendagi kulitambulisha Emmanuel kwa sababu yoyote nikimwambia mimi naitwa Emmanuel Japhet Ndutu, sasa Ndutu ndo lepesi.
Asa
Watu sijui, yani unajua kuna watu shule walikuwa wananiita kama ile kunikomoa kwamba hili ndo jina baya.
Ima Ndutu, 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 Ndutu mimi ulivyosema Emmanuel nani Jafet Ndutu.
Tumpe Ndutu Ndutu, nikasema fresh haina noma. Japhet Ndutu.
Ukimaliza hivyo mtu anaweza akasema Ndutu ni jina lako la ukoo.
Ehe. Na ndio maana hata chuo linakuja huku mwanzo.
Then ndo linakuja hayo mengine extra mwishoni mwishoni. Umesema umelelewa sana na mama.
Sana.
Mzee yuko wapi?
Mzee alifariki mwaka juzi mwezi wa 12.
No, pole.
Asante.
Lakini ni mtu ambaye pia umekuwa kwenye mikono yake.
Nimekuwa mpaka kwenye miaka make 8 nikaanza kuwa naye, namuona baada ya miezi mingapi, baadaye baada ya miaka mingapi. Kwa hiyo miaka 12 13 hapo ndo tukaanza kuwa mbali na mzee.
Una kipi cha kumwambia Ndutu wa 2015 kutokea Kigoma Comedy? Unamwambia nini yule Ndutu?
Da, amepambana sana. Vita hizo piga ni nyingi mno mno mno. Ila nisikate tamaa. Yule alikuwa anafanya comedy kwa kupenda, sasa hivi anafanya comedy kama biashara.
Kwa ni Ndutu wawili tofauti.
Wawili tofauti. Yule alikuwa haiamini elimu kwenye maisha yake. Lakini Ndutu sasa hivi anaona umuhimu wa elimu kwenye maisha yake na kwenye sanaa yake. Mimi nakwambia nilifukuzwaga shule hiyo nikiwa form 1, form 1 ya naelekea form 2.
Yeah.
Nilikuwa yani mimi shule nilikuwa ninaona kama sio kitu changu kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda shule ni utundu tu. Nikafukuzwa nikaona barida, lakini sasa unajua wazazi wana ile mwanao asome, watoto wa fulani wanasoma. Kasema mnenda tu shule hata kama upendi we nenda.
We nenda tu.
Mimi niwe tunaona unaenda shule ndo nikapelekwa hiyo private. Kwa kumbe Mungu pia huwaga na mipango yake. Shule ni sehemu. Afu nimekuja chuo, baada ya kufika chuo ndo nimeona sasa umuhimu wa elimu. Kuna vitu vingi vimeniongezea kwenye sanaa sasa. Yaani najua ya sanaa yangu nikiifanya hivi, huyu kakosea hapa, huyu kafanya hivi, ndio
Really? Kuna kitu kinakuongezea. Sema hata hivyo na kozi pia ulioisoma ina relate na kitu unachokifanya.
ya kikubwa. Ya.
Ungesomea udaktari alafu sasa hivi utufanyie comedy,
Ningechukua muda sana kwanza.
ungechukua muda. Hata umuhimu wa hiyo elimu ya udaktari usingeiona kwa sababu uitumii kwa muda huo.
Ningekuwa kwanza nimepoteza muda kwa sababu kusomea kitu ambacho huji kukiapply kwenye maisha yako ni sawa sana kupoteza muda.
Wasted your time. Yeah.
Yeah. Ni bora usomee kile kitu ambacho hata kama hakitatumika kwenye maisha yako kwa 100%, basi kitumike kwenye 60%.
Okay. Ni kitu gani ambacho ukifanyiwa kina kuuma sana na kinakuishi sana na hupendi ufanyiwe na hupendi kumfanyia mtu?
Mimi sipendi kumdharau mtu, yani mimi sipendi kumdharau mtu ambaye namjua ama simjui kwa chochote kile. Na sipendi mimi mtu anidharau. Yani sipendi, yani hata kama nimefanya nini hapa duniani, kila mtu Mungu amemleta, kuna kitu chake. Yani Mungu mwenyewe amekuheshimu akasema inatakiwa ni muumbe huyu mtu.
You have something, eh. Kila mtu ana jambo lake.
Akaishi duniani.
Ni kwa kusudi fulani.
Maana wewe una kitu chako. Wewe unanidharau kama nani? Wakati Mungu ameniheshimu, yeye ameniumba, amenileta. Tena ameniumba kwa mfano wa sura yake. Umeona?
Ona mimi na sura ya Mungu tu.
Kwani Mungu ana sura ya Mungu ni nini? Sura ya Mungu ni matendo.
Sawa.
Mungu ana sura nyeusi. Wewe kama unanicheka. Ah, basi wewe basi tufanye Mungu ana sura yako.
Tuseme tu tuishe kwenye matendo. Yeah, okay, sawa. I said tu tumetisha sana. Twende mbele turudi nyuma. Kwenye lifestyle hii ya kila siku, kuna kile kitu ambacho yani siku zote utakikumbuka kinakuishi kwenye kichwa. Ni kitu gani ambacho kishawahi kukutokea mpaka leo unakikumbuka unasema da, hiyo siku I will never forget that day?
Kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Kwa sasa hivi sasa nimekuwa ni siku ambayo ni vingi Mungu wangu, vitu ambavyo siwezi kuvisahau.
Kuna lile kubwa ambalo unasema nilishawahi kutimuliwa sehemu fulani nini, au nishawahi kunyimwa chakula na mtu mama.
Sasa hivyo ni vidogo. Unajua kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako kukukomaza. Yaani mama amekunyima chakula au umefanya kosa, mama amekulaza nje. Sio kwamba yeye anapenda, si ndio?
No, hiyo nimetoa mfano. Yeah.
Kwa hiyo mimi naona labda vipo vingi. Kuna wakati nimepata mtoto au taarifa, wakati ndo nimepata taarifa ile ya na mimba yako.
Na mimba yako.
Kwa sababu ni kipindi ambacho ndo nilikuwa namaliza chuo, sina hela, sina pa kukaa. Yaani ile situation ni situation ambayo mtu anakwambia anatarajia ufurahi, ila wewe sio taarifa.
Ukapoa. So yeah, akahisi labda huyu sikute mimba hajaielewa nini. Kumbe mtu unawaza mengine like sasa huyu mtoto.
So sasa hapo sikupoa, kwa sababu unapoa ndani ila nje lazima uoneshe you are excited. Kama okay, yeah. So ilikuwa ni situation fulani inabidi uwe moyoni hivyo. Pia siku unapata mtoto hivyo. Ni vitu ambavyo nahisi kwa sasa hivi siwezi kuvisahau, vipo vingi. Vipo vingi.
Ni moment ambazo huwezi kusahau. Nani hii na mambo haya ya ucheshi, sanaa hii ya ucheshi, wewe unaionaje sasa hivi ilipotoka na sasa ilipo?
Sasa hivi imepiga hatua kubwa na inazidi kupiga hatua kubwa na kubwa. Yaani baada ya muda mfupi wasanii wengi, wasanii matajiri sawa watakuwa ni wachekeshaji.
Ni wachekeshaji.
Sio watu wanaoigiza maisha, matajiri watakuwa ni wachekeshaji.
Matajiri wachekeshaji. Kuna ile kwamba mimi ni mtangazaji, lakini kuna mtangazaji mwingine wa hapa hapa tu Bongo, nikimsikia ananifurahisha, napenda kazi yake. Wewe sasa ni mchekeshaji, ni mchekeshaji gani wa hapa hapa Bongo hapa ambaye unapenda sana kusikiliza na kutizama kazi zake?
Mi nafikiri wote. Kwa nini? Sawa. Sisi hatujawa bado na ile kuwa mtu fulani ana comedy ya aina hivi. Yaani sisi leo huyu, yani leo na let's say unaweza kukuta Eliud katoa clip fulani inachekesha, kesho akatoa ya kawaida.
Kesho kutwa Ndalo akatoa tena naye kali. Yaani leo unaweza ukacheka ya Ndalo, kesho kacheka Eliudi, kesho kacheka ya TX Dula, kesho kacheka ya Zaboi, kesho ehe, kwa kuna siku fulani anachekesha akapiga hata wiki kila akitoa clip au
Vinachanganya. Ngoja nikurahisishie. Hapa Ndalo, hapa Leonardo. Mchague mmoja. Chap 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 chap.
Ndalo na Leonardo. Ah, ndawachagua wote.
Hapo ndo umeambiwa chagua mmoja. Ehe.
Yaani kwa nini?
Hapa yani kwenye ile kwenye comedy unaona huyu huyu ana kile kitu. Hapa Leonardo, hapa Ndalo.
Hamna, wote ni wale wale. Ndio maana hata views zinatofautianaga.
Ndo mule mule. Okay. Sasa hivi makomedian mmejikuta mnapewa nafasi kubwa sana, kama unavyosema inazidi kukua kwa kasi kweli kweli, na tunaona mna perform kwenye majukwaa makubwa makubwa yenye viongozi wakubwa, wasanii wakubwa. Kama juzi hapa nimeona Mama Samia, awadi zile za Mama Samia na nini, mlipewa nafasi ya kuperform. Na miongoni mwa watu ambao wameperform walikuwepo nani, Eliudi, Leonardo, Saidi Saidi na wengine wengi ambao pale walipanda na kufurahisha jukwaa. Lakini sasa kwenye ule ucheshi wa hapa na pale, Saidi Saidi baada ya performance yake watu wengi sana walimshambulia like hapa alikosea, alivuka mipaka, wengine kila mtu akaongea ya kwake. Wewe bila shaka nahisi utakuwa ulitizama ile show ya mitandaoni yanayoendelea unayaona.
Ndio.
Wewe kama mchekeshaji unaona wapi ambapo Saidi alikosea au unaona kwamba alipatia?
Ah, kwa mimi sasa na level yangu,
Kwenye game kitambo.
sio kwenye game kitambo, kwa engo mbili. Kisanaa kama sanaa, ukiona mwenzako kakosea, yani ukiona kazi ya mwenzako amekosea, wewe ndo unakosa. Why? Sanaa yani msanii anatoa kazi yake. Sanaa ukiona umeitoa alafu kila mtu ameielewa, msanii una shida. Ndio maana kama nikukumbusha, wakati tunasoma enzi hizo, ukiwa unaisoma fasihi, tulikuwa na tahakiki za zile fasihi. Yaani kuna watu wanasoma alafu yeye anaweka views zake kwamba msanii aliposema hivi hapa alikuwa anamaanisha kitu fulani, amemchora mwanamke kwenye taswira fulani, amefanya kitu fulani kumaanisha kitu fulani.
Fulani.
La, wanakuuliza na wewe mtazamo wako unauonaje? Wote, kila mtu atakuja na mtazamo wake kwenye kazi.
Moja.
Kwa hiyo Saidi hajakosea, ila sisi tulivyoichambua kazi yake, sawa, ndio tunahisi huenda Saidi atakuwa amekosea. Ndio maana watu wengi wanaosema Saidi amekosea wanasimamia kigezo kimoja, hakufuata protocol. Protocol ni nini? Au itifaki ni nini? Sawa. Kwa kisanaa mimi niliona hajakosea sana. Yaani baada ya miaka miwili comedy si ndio inakuwa, baada ya miaka miwili watu watarudi kuiangalia tena ile nani show, wataijua, kwa sababu hata stand up comedy
Ya Saidi Saidi. Watakuja kurealize ya kwamba hakuwa amekosea au unataka kusema?
stand up comedy ina aina, yani ina types. Kuna hizi za kawaida nini, alafu kuna hiyo dark humor, ni comedy ambayo inaruhusu kumtania mtu.
Mama, shikamoo. Sijambo, hatuonani ba. Uko busy na ziara na mimi niko busy. Yeah. Mara mwisho tulipiga picha kwa ajili ya kumkomoa ex wangu. Ujumbe ulimfikia. Ameomba msamaha sana. Ila nimemwambia siwezi kukusamehe kwa kuwa swala lako lipo kwa mama. Kwa hiyo msamaha wako uko chini ya jamhuri. Kwa hiyo nimemwambia swala la msamaha wako ni swala la jamhuri, sio mimi tena. Kupitia ile picha mama pia nilipata madili mbalimbali. Ila changamoto ilikuwa moja, kuna madili mengine walikuwa wanasema twende wote. Nikakutafuta sana upatikane. Kuna kampuni moja ilipata dili nataka tutangaze wote mimi na wewe. Wewe ulikuwa unatakiwa uposti mara mbili tu. Walikuwa wanatupa hela mama, ulikuwa unakula zako 7 na mimi 7. Nampigia Mheshimiwa Mavunde namwambia jamani, mama huko anatakiwa tukachukue hizi hela. Ya, na mimi mama nikushukuru sana. Wewe uongozi wako, viongozi wako wote, majina yao yanafaa kuwa viongozi. Kwa wale wenye watoto, kuna jina ukishampa mtoto sahau kabisa kupata cheo serikalini kikubwa.
Yaani ukishamuita mtoto Chris hawezi kuwa mkuu wa majeshi. Yaani ni ngumu sana ili tupate mkuu wa majeshi aitwa Kamanda Chris. Yaani kuna watu kabisa unaona kabisa aliumbwa azaliwe akue awe IGP. Aliumbwa azaliwe akue awe kamanda, kama kamanda wa Muliro pale unaona kabisa yes. Akionyeshwa hivi unaona kamanda. Ila siku tukaja tukapata kamanda anaitwa Kevi. Ili taifa tunalijua. Wataanza kumuita Kevo. Kwa hiyo hata zile habari za miradi yao zinaandikwa pale, Kamanda Kevo anawashikilia panyarodi. Taifa linaanza kujiuliza anawashikilia au wanamshikilia? Ya mama, unajua mtaani huko sisi tumwamini sana miradi yayo. Yaani kila kitu unachokisema miradi yayo akiposti unagundua kumbe ni uhakika. Hata ile picha tulipopiga hapa watu wakaniambia unajua umepiga picha na mama, mimi mwenyewe nikauliza mbona Millard hajaposti? Ya. Najua watu wengi watadhani eti kwamba leo nitaomba picha. Ya, kitu ambacho ni kweli. Mama, hii picha ya leo sasa iwe tofauti kama mabango siliyaona mama ile picha. Kwa hiyo umegundua kuna faida ukipiga picha na mimi. Kwa hiyo ya leo sasa weka mabango Tanzania tu. Kuna mabango nimeyasikia hapo kule Kenya. Kwa hiyo jiandae kujiona kimataifa mama baada ya picha. Ommy Dimpoz, mama ameshakuona. Ataamua yeye unapiga picha au upigi. Asante mama, naweza nikashuka nikaja hapo. Sasa.
Asante sana. Baada ya Saidi Saidi, sasa tunaendelea na bata. Lady J D on the stage.
Saidi ameanza kuiandaa ile show yake almost mwezi. Yaani baada ya ile show kupiga picha na rais, kumchekesha kama vile.
Ilopita ile.
Ile pia alitake risk kumuongelea.
Ile
Wengi wakienda pale kwa anampa mkono, anapewa bahasha anaondoka.
anaenda.
Yeye akatake risk ya kupiga punch, rais akacheka.
Lakini akatake risk.
Ndio kile kitu ambacho kilimpa mileage. Kwamba amemchekesha rais sana, ndiye amempa mkono rais amecheka nini, amepata picha best. Hamna msanii mwenye picha kama ile ya kwamba yupo na mama afu mama anacheka.
Namna ile.
Hayupo.
Tutafute hakuna.
Hayupo Tanzania hii, ni Saidi peke yake. Saidi ana take risk kwamba pale kuna walinzi, nijaribu kumpa zawadi ya cheni mama. Anaweza akaikubali au akaikataa.
Au akaika. Maana kuna mlinzi kama alinyanyua bunduki hivi.
Unajua ni riski kiasi gani?
We take risk sana.
Sasa for example, rais angeipokea.
Ingekuwa kitu imeenda sana.
Umeiona?
Na watu wasingeongea pengine.
Si ndio?
Wasingeongea pengine.
Kwa hiyo ametake risk, imeshindikana, tusione kama amekosea. Bado tupo kwenye kujitafuta.
Amekosea.
Kama kuna sehemu tunaona alitukana, yaani unajua shida
Je, hapo unahisi kwamba next time anaweza akapata fursa kama hiyo ya kwenda kuperform mbele ya mama?
apate.
Watu wengi wanasema maybe anaweza akanyimwa.
Sawa, yani mwisho wa siku sisi tunacho, yani risk taker ndio hivyo, lakini mimi na imani hakuna mtu anayejifunza vizuri kama yule ambaye anajifunza kulingana na makosa.
Oh, it's true. It's true.
Kwa hiyo kama amefanya kile na reaction ya Watanzania imekuwa vile, pia hata sisi wachekeshaji, ndio maana mimi sikutaka kupost sijui amezingua sijui nini, kwa kuwa nimeona reaction ya watu wengi imekuwa vile, nimesema okay, comedy yetu imekuwa, lakini kufikia hii level bado watu hawajaruhusu. Kwa hiyo wanahitaji huu mpaka kwamba huyu ni rais, abaki pale kama rais.
Rahisi.
Hata kama ukifanya ucheshi wako, fanya kama watu wengine.
Kama watu wengine.
Ehe.
Okay.
Lakini pia hiyo samani kidogo hiyo nimeipenda kwa sababu imeonyesha ni kwa kiasi gani watu wanampenda Mama Samia.
It's true.
Yaani kile kitendo cha Saidi kuperform mbele ya mama, amepiga zile joke, watu wameona kama amemwattack mama. Alafu watu wana raise voice kwamba hukutakiwa kufanya hivi, huyu ni mama yetu, ni rais wetu.
Heshima yake lazima huyu nani?
Kwa hiyo ni watu bado wanampenda mama, wanaupenda uongozi wa mama na mitano tena.
Dhahiri shahiri. Mitano tena. Uchaguzi unakuja hapa karibuni. Umejiandaje na mambo ya uchaguzi?
Nimejiandaa kushiriki kama Mtanzania wa kawaida na kama ambavyo katiba inaniruhusu. Nimeshakata kiparachi changu cha kwenda kuchanja, ni kwenda kuiweka serikali yangu madarakani tena kwa miaka mingine 5 ijayo.
Madarakani. Unaambiaje mashabiki zako wanaokutizama sasa hivi kwenye Kunani, like yo, uchaguzi ndo huo. Hebu sema nao, wasisitize wakapige kura. Maana mimi ndugu zangu jamani wa Kunani nawajua. Haya, sema nao.
Kupiga kura ni haki yako wewe kama Mtanzania kikatiba, yani ni haki yako, huruhusiwi kuzuiliwa, na kama kuna mtu anakuzuia kwa namna yoyote, iwe kukupa hela achukue kiparata chako ama kukushawishi. Kuanzia inaanziaga ni diwani, mbunge na rais.
Yeah.
Tuchague mwisho wa siku, ili tuwe na nchi ambayo itakuwa na uongozi mzuri, tuweze kufanya comedy vizuri, mitandao inyooke vizuri hivyo.
Uongozi mzuri. Unajua ukiperform nyumbani, pale ni nyumbani, si ndio? Mapokezi yake ni tofauti na ukienda kuperform nje ya pale vyuo vingine maybe au nini. Inakuwagaje yani ile ka feeling, I just wanna know like mara sasa hivi nao na familia vitoto zinajua vitakuwa vinakufukuzia, na umewakatisha tamaa watu wengi sana, kwa sababu wengi walikuwa wanafukuzia jimbo hili jamani, jimbo haliko wazi tena jamani, jimbo limefungwa, ehe,
Wasifukuzie hizi akili, ni matatizo.
ni matatizo. So I just want to know the experience pale kwenye Creative Arts ukiwa unapewa performance za kwenda kuperform na nini, ka feeling na nini inakuwaje?
Cha kwanza huwa najisikia furaha kwa sababu mara nyingi mimi huwaga wananiita kwa ajili ya kuwashauri pale, yani kuongea na wanafunzi first year hadi third year hivyo. Kwa hiyo na feel proud kwa sababu ni watu wachache sana unatoka chuo, chuo bado kinakuangalia na kinaona una impact ambayo unaweza kuirudisha pale. Kwa hiyo nje ya kwenda kuperform mara nyingi, mfano hata jana nilikuwa nimeenda kuongea na watu, yani kuna ile meet with the alumni, kwa kuwapa encouragement, kuwaonesha kipi wafanye kipi wasifanye, sanaa huku mtaani ikoje na tofauti na vile wanavyoisomea, kwa sababu mimi nimeisomea na ninaifanya.
Na unaifanya.
Watu wengi wanasoma, akitoka pale anaenda anafungua duka la nguo, anafanya hichi na yani hivyo. Kwa najisikia furaha
La mwisho la kusema, labda una show yote hii nakuja, una kazi mpya yote unataka kudondoshea hapa karibuni.
hivi. Kazi si ni kila siku, tuendelee tu kuwa karibu jamani. Tukikosea msituataki mitandaoni. Hiyo mkituataki nyie msi mnatuua na mapresha, tunapata msongo wa mawazo kweli. Kati watu, ndio maana chunguza watu wanaoongoza kupata depression duniani ni wasanii. Why? Sisi kazi zetu zinahusisha akili, alafu chochote kinachotokea ni pale, hata ukicomment kitu, da mwanangu umeisha, kinarudi tena hapa, nifanyeje?
Kinaenda sana. Yeah.
Kwa naanza kuwaza nimeishaje, nianze kuwaza nilete kitu gani, yani hivyo. Alafu unakuta bahati mbaya ndo na mapenzi tena yanakuchanganya, yani unakuta mtu anapotea.
Yanakuchanganya.
Kwa hiyo situataki, tupeni na ushauri. Oya mwanangu, hii content haichekeshi, hem jaribu kuchekesha kwa hichi kitu, inakuwa vizuri.
Kitu chengine hapa. Yeah, tunapenda.
Wale ni wale tunawapenda. Mungu awe na nyie jamani, tuendelee kufuatilia kipindi chetu cha Kunani,
Kisima cha burudani.
kisima cha burudani.
Nimesema hilo ndio itakuwa swali la mwisho, jambo la mwisho, lakini la mwisho naomba nikuulize, ni msanii gani wa nje, I mean comedian gani wa nje unamtizama sana na unatamani sana kufanya naye kazi one day?
Yani kumtizama kama role model,
Like unamtizama sana.
mimi sina role model.
Really, hata nje huko labda unamfuatilia Kevin Hart nini?
Mimi kila msanii namwangalia kwa engo yake, lakini sina mtu wa kusema role model.
Na nani
Why? Na hichi kitu hata jana wanafunzi pale nimewaambia, watu wengi wanaotufelisha sisi ni role model. Why? Kuna watu wanasema mimi role model wangu Diamond. Wewe ndo unaanza. Sifa kubwa ya role model kwangu mimi ninavyoona, uwe unajua struggle zake.
From the beginning.
Kwa ile time ambayo wewe uliopo akumotivate kwenye kile kipindi ambacho yeye alichokuwepo. Yaani sijui mimi role model wangu akiwa Diamond leo, Diamond ananimotivate sasa hivi tu, matumizi. Ameondoka mpanda jet sijui, amenunua Rolls Royce. Yaani si unanielewa?
Ananimotivate matumizi.
Sio kutafuta.
Ni matumizi.
Yaani Diamond alipo sasa hivi ni kwenye matumizi na kulinda status yake.
Basi sio hustling.
Anavaaje? Diamond haso. Mimi huku ndo na hustle. Kwa hiyo sasa unakuta mtu anakuambia mimi role model wangu Diamond. Aya sawa. Anataka naye awe na dread avae, atoke akifika sehemu bodyguard. Diamond 2010 alikuwa hayupo hivyo. Diamond 2010 interview yake anakuambia mimi bro, mimi naimba, nalala studio. Mimi nakesha, mimi nawapa watu hela, nafanya interview, kila nafanya collab nimemlipa.
Nidhamu nyingi nini?
Nidhamu.
Wewe sasa ndio inatakiwa urudi kule.
Kule nyuma.
Diamond alikuwa analala studio na wewe lala kama ni location, lala location.
Studio. Location.
Tafuta watu fanya nao collab.
Collab.
Sio role model ni Diamond wa sasa hivi, afu wewe uko kwenye Diamond 2010.
Na haiwezekani, haufiki.
Ufiki. Ndio maana watu wengi hawafiki. Kwa mimi najua huyu hapa hapa. Nasoma background zao tu, anachekesha kama zao zipo hivi fresh. Huyu kafanya hichi na changanya na cha huyu tunaishi hivyo yeah.
Natoboa. Nduchu.
Mmoja.
Nduchu.
Shukrani sana.
Nduchu, naomba nifunge conversation na wewe kwa kumalizia na kwaya.
Kwaya.
Kwaya. Kwaya hata moja nyingine. Yesu ni wewe, Yesu ni wewe.
Hivi hiyo ni imbwaje mwanzo? Yesu ni Bwana. Hivi ni Yesu ni Bwana, Mungu ni mwema.
Hebu twende ambayo unaijua ipo kichwani.
Mimina neema zako mimina kati yetu mimina neema zako mimina tufurahi